Sasa hawa wanapokuwepo, mimi kule na imani kwamba eneo langu liko salama. Kazi ambayo nimetumwa kuja kuifanya, wapo wawakilishi wangu. Lakini fikiria sasa, hawa hawapo, kituo hakipo, mambo mengi yatafanyika na lawama zote zitaenda kwa watendaji na wawakilishi wetu ambao ndio waheshimiwa madiwani. Tuwatie moyo. Kuliapo makosa ya kibinadamu ambayo katika utendaji wao wa kazi inawezekana wakakosea. Sasa haya yatusifanye mikono yetu ikawa mirefu tukawanyoshea hivi na hivi, tuwaite kama tunavyokaa na familia zetu. Kijana akikosea, huwezi ukasema wewe sio mtoto wangu, huwezi ukasema wewe mama yako alikutoa wapi. Lazima tuwaite, tuwaonye na maisha yaendelee. Pale ambapo wamekosea, tuwaelekeze, fanyeni 1, 2, 3 ili acheni. Lakini kama hawapo na vibaka wameshamiri, ukiondoka umesahau mlango ofisini hapa kaliki. Ukiondoka umesafiri, hakuna mtu uliyemwacha, umeacha watoto wadogo kule, leo inakuwa ni juu juu. Lakini watawasaidia pia hawa watendaji. Yapo makosa ambayo yanaanzia huku chini na pengine polisi anaweza asiyafahamu, mahakama inaweza isiyafahamu. Mathalan, hawa wanapotembea kule wakifundishwa vizuri, wanaweza akawa mtaani, akipita hivi anamwona bodaboda, kila leo anatongoza mtoto wa shule, wanamwita, wanamwambia hatutaki, kabla mimba haijatokea. Kuna wamama huku wanapigwa na wababa, na kuna wababa huku wanapiga wamama, unaona? Lakini wakiwaona kamati za ulinzi zipo, kabla mauaji hayajatokea, wataitwa, wataonywa, wanaweza karudi nyuma kidogo.
Kwa majina naitwa Eliudi Kabuka, ni diwani wa kata Kitendaguro, Bukoba Manispaa. Nipende binafsi kumshukuru OCD wetu wa Bukoba, lakini pia polisi wetu wa kata Rashidi, Afande Rashidi kwa kazi kubwa aliyofanya, na hasa baada ya kuanzisha vikundi hivi, kwa kweli matukio ya wizi yamepungua sana, na ninavyozungumza sasa, takriban mwezi mzima sasa hatuna tukio lolote la uhalifu kwenye kata yetu Kitendaguro. Kiujumla tunaendelea vizuri. Sawa, kwenye swala la waendesha pikipiki kwa maana ya bodaboda, tumejaribu kukaa nao, kuzungumza nao mara kwa mara. Kikubwa waweze kujisajili kwenye maeneo yao na waweze kutambulika vizuri, na iwe ni rahisi sana kutambua hata wageni wanaokuja kwenye hivyo vituo vyao vipya, kuweza kuwatambua na kuondoa dhana nzima ya watu ambao wafahamiki ambao wanaweza kuwa wahalifu kwenye hiyo biashara yao ya kuendesha bodaboda.
Kwa jina naitwa Koplo Rashidi wa Koplo Rashidi, Jeshi la Polisi Tanzania. Leo tulikuwa tuna uzinduzi wa kikundi cha ulinzi shirikishi katika kata ya Kitendagulo, wilaya ya Bukoba mjini, mkoa wa Kagera. Kiujumla zoezi limekwenda vizuri. Takriban tuna miezi mingi toka zoezi lilivyoanza la ulinzi shirikishi. Kuna changamoto zipo, lakini vile tuna mafanikio. Kiuhalisia ndani ya kata sasa hivi masuala ya uhalifu yamepungua sana. Basi tumekamata baadhi ya watuhumiwa na wengine tumeshafikisha mahakamani. Vitasaidia kwa sababu wanafanya kazi za doria, wanaanza usiku kuanzia saa 5 usiku mpaka majira saa 11 alfajiri. Wanapita katika mitaa yote 8. Kwa ujumla walinzi shirikishi wako walinzi shirikishi 25. Na nashukuru baadhi ya wadau walichangia hizo baadhi ya uniform. Na vile vile kuna baadhi ya wadau wanaendelea kuwalipa posho walinzi shirikishi, ambako kila mwezi kila mlinzi shirikishi mmoja tunamlipa posho shilingi 70,000 kwa ajili ya la kusimamia swala la shirikishi. Tumekamata watuhumiwa watatu na tayari watuhumiwa wawili wameshafikishwa mahakamani na wameshahukumiwa, wengine bado taratibu za kipelelezi zinaendelea.
Kwa jina naitwa Jacqueline Helias, ni mtendaji wa kata Kitendagulo kwa sasa. Nitahakikisha nakisimamia hichi kikundi, kwanza kumaintain nidhamu yao, nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kata Kitendagulo, kuhakikisha nidhamu inatawala katika utendaji wao wa siku zote kwa upande wa kuwalinda wananchi na kuhakikisha taarifa zote za kiuhalifu zinapatikana. Na pia niwahakikishie Wananchi wa kata Kitendagulo kwamba nitahakikisha mimi kama mtendaji wa kata kuhakikisha wale wananchi wote kulingana na sheria ndogo ndogo tulizojiwekea kwenye mitaa, serikali ya mitaa ya kata Kitendagulo, tumejiwekea sheria ndogo ndogo za kuhakikisha kila kaya inachangia shilingi 2,000 ili kuhakikisha ili zoezi la uchangiaji kupeleka maendeleo ya kikundi shirikishi.
Mwalimu Ivona Bajomusi,
Wale wajumbe wanaofanya kazi za ulinzi shirikishi tuonane, msiondoke.
ni mwenyeji wa kata Kitendagulo, naishi mtaa Kalelabana, na hii imetusaidia sana katika eneo letu. Tulikuwa tumezoea kwenye mazingira yetu vibaka wa mara kwa mara, wanakwapua wanawake pochi, wanaiba kuku, wanaiba vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa ni swala ambalo limekuwa la usumbufu kwa muda mrefu. Lakini tokea kipindi hiki tulivyokuwa na hili swala la ulinzi shirikishi, naona wizi wa namna hiyo umepungua kwenye eneo letu. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Labda tuwaombe wananchi wazidi kuwa na ushirikiano wa pamoja, kushirikiana na walinzi wetu.
Kweli tumeiva, tunaenda kufanya mambo mapya na maelekezo mapya na mbinu mpya kuhakikisha kwamba zile kasoro zilizokuwa zilizobaki katika tunaenda kuzitokomeza, kuzimaliza. Lakini katika 80% na imani kubwa, hata wengine mjiosikia mambo yanaenda vizuri. Tunaahidi kufanya kazi kwa weledi, kwa kufuata kanuni na sheria walizotupa, tulete usalama kusaidia jeshi la polisi na jamii yetu kwa ujumla kwenye mtaa, kwenye kata ya Kitendagulo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.